Kwanza tumewaomba fursa kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu wetu wa bandari, watumishi wa bandari. Na hili tumeambiwa kwamba inawezekana, na nimewaomba kwamba watume timu ya kuja kuangalia bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam. Waiangalie udhaifu wetu tulionao katika vifaa, waangalie udhaifu wetu katika management ya bandari, wapi tunafanya vizuri, maboresho gani tunaweza tukayafanya kwa haraka. Kwa sababu katika mpango wetu wa miaka 5 tulishapanga toka zamani kwamba tugeuze nchi yetu kuwa kituo kikuu cha biashara, tuweze kupitisha mizigo ya nchi yetu wenyewe, lakini mizigo kwenda nchi jirani kuanzia Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hasa upande ule wa mashariki, Zambia, lakini pia Malawi na hata Msumbiji ya kaskazini. Na inawezekana pia tuanze kufikiria hata mizigo mingine ishukie Dar es Salaam kwenda Komoro na kwingineko. Kumbe tumewaomba na tutaendelea kuwasiliana. Kimsingi wamekubali kuja kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaziboresha bandari zetu na tukafanya nao kazi pamoja katika upanuzi na uboreshaji wa bandari zetu bara na visiwani, ili tuweze kutumia hiyo fursa ambayo Mungu ametujalia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania. We prepared a blueprint for regulatory reforms to improve the business environment. And this was done in collaboration. It was done together between the private sector leaders in Tanzania and the government. That was in 2019, and we are implementing that document. And key, let me maybe emphasize three things. One is to have a regular government to private sector dialogue. We have a framework under what we call as the Tanzania National Business Council, where you have representatives from trade unions, but we also have this dialogue conducted at the sectoral level. It is also conducted at the regional and district levels. So this is one. Dialogue is very important. It's important that government continues to dialogue with the private sector on challenges that we need to work out together. Second, the major component is tax reforms. And we have had more than 140 nuisance taxes abolished in the last two budget speeches. And then we have had to streamline, as a third component, to streamline the regulatory framework, meaning that would include removing overlaps of the various regulatory institutions, improving the inspection function of these regulatory authorities, reviewing the various laws, very important. For example, in 2020, as a result of this dialogue, we had to enact an Arbitration Act. But we also had to review the Fair Competition Act, and then to amend various laws like the Tanzania Food and Drug Authority and that of the Tanzania Bureau of Standards, where we thought there were unnecessary overlapping functions. We are also looking at labor laws, immigration, but Tanzania has also continued to be a member of the International Court on Settlement of Disputes.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia.
Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.